Sana, na ndiyo majibu yangu yamejikita kwamba tunapokuwa na miradi mikubwa kama hii lazima waandishi wa habari washirikishwe, vyombo vya habari viitwe, vielezwe mradi wenyewe una ukubwa kiasi gani, una faida gani kwa nchi, unatumia gharama kiasi gani, na hata akija mtu mwingine anaukandia ule mradi, watakuwa wa kwanza kuutetea, kwa maana watakuwa wanaufahamu. Sasa leo unampeleka mtu, unampeleka apige picha, tena wakati mwingine unamzuia kwamba unapiga kutokea huku, hajui kinachoendelea, anaona watu wanaingia na kutoka, anakuja mwingine anasema huu mradi utaharibu mazingira, anawasilisha takwimu, atamuelewa zaidi yule mwingine kuliko huyu ambaye ni mzao. Kwa hiyo mimi nasema miradi mikubwa ya kitaifa washirikishwe wanahabari, vyombo vya habari. Na uzalendo hauji wenyewe tu kwa kunyesha kama mvua, unajengwa, na njia ya kuujenga ni kuwashirikisha wanahabari. Yaani kwa mfano mradi kama sijawahi kuona mimi nchi yoyote duniani iliyoendelea ikiwa na umeme chini ya megawati 10,000. Angalia hizi Asian Tiger countries zote umeme ni kuanzia megawati 15,000, 30. Afrika Kusini wanalalamika hawana umeme, lakini wanatumia megawati 87,000. China ambao wameendelea wanatumia megawati 520,000. Marekani wanatumia megawati 600,000. Sisi tuna megawati 2,000 na tena wakati mwingine ninasikia 1,500, alafu tunasema kwamba tutajenga viwanda. Kiwanda kama Nickel Kabanga Ngara pale kinahitaji umeme megawati 800 ili kiweze kuchakata, kutengeneza, kuchimba, kuchakata na kutengeneza hizo betri ambazo zinaendesha magari ya kisasa. Kwa hiyo tukiwaelimisha waandishi wetu, tukawaambia kwamba mradi fulani una faida 1, 2, 3 kwa taifa, kiuchumi, kijamii, kimaendeleo, basi watakuwa wa kwanza kuutetea kwa maana watakuwa wanaufahamu. Lakini tukiwaacha kando alafu tukatarajia wenyewe wawe kama masia tu waweze kuota na kujua ni nini kinachoendelea, au wakati mwingine vitu vingine tuame kwenye miradi. Kwa mfano twende kwenye siasa kidogo, na naamini hutazuia kwamba leo kwa mfano mwandishi mmoja Mwanza amekwenda police station pale Central Police Mwanza kuuliza hao wanachama wa Chadema waliokamatwa wanapewa dhamana lini, wanaondoka lini. Wakamkamata wakamweka ndani. Sasa unajiuliza huu ni utaratibu gani? Kwa nini wasiheshimu waandishi wa habari? Kwa nini wasione kwamba ni taaluma sawa na zilivyo taaluma nyingine? Kwa sababu yeye askari polisi anavyofanya kazi yake vivyo hivyo mwandishi wa habari. Kwa hiyo mimi nasema tukishirikishana katika miradi, mipango na vitu mbalimbali, waandishi wa habari watakuwa wazalendo, hutakaa uamini. Lakini tukiendelea kuwaweka kando, akija mwingine akawapa taarifa, watazitumia hizo hizo, alafu tutageuka tuseme wanatumiwa.
Asante sana Balile.